Zangu na kaka zangu,
I greet you all in the name of Jesus.
na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
Praise the Lord!
Bwana asifiwe.
My sermon of today is entitled Wisdom from Heaven.
Somo langu la leo inasema hekima kutoka mbinguni.
Before we start, let us pray.
Kabla ya kuanza tuombe.
Our kind and marvelous Father, we say thank you for this time. We are going to preach your heart to our people. May they understand and they stick in their brain. I pray, I believe in Jesus' name, amen. Wisdom is the knowledge through experience, not the age of a person.
Hekima ni maarifa kupitia ujuzi na wala si umri wa mtu.
It is not an umbrella. It is not an umbrella for high intelligence.
Sio mwamvuli wa upeo wa juu.
Wisdom means to have a good judgment for a certain situation.
Hekima inamaanisha kuwa na maamuzi sahihi hali iliyopo.
Wisdom is not only for elders, but also for young people and children.
Hekima sio tu kwa watu wazima bali kwa watoto na vijana pia.
The Bible tells us we shall have wisdom from above and not the wisdom of this world.
Hekima, Biblia inasema kwamba tupaswi kuwa na hekima kutoka duniani, tunapaswa kuwa na hekima kutoka mbinguni.
Why do the Bible say so?
Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Because the wisdom from above are the following qualities.
Kwa sababu hekima kutoka mbinguni ina sifa zifuatazo.
First, purity.
Moja, usafi.
Second, peace.
Mbili, amani.
Third, gentle.
Tatu, ukarimu.
Fourth, willing to provide for others.
Nne, kuwa tayari kutoa kwa ajili ya wengine.
Fifth, it is full of mercy.
Tano, imejaa huruma.
And lastly, it provided us good fruits.
Na mwisho, huzalisha matunda mema.
Wisdom from above do not have partiality or hypocrisy.
Hekima kutoka mbinguni haina fitina wala unafiki.
Children, do we have wisdom from above?
Watoto, tuna hekima kutoka mbinguni?
Parents, do you have wisdom from above?
Wazazi, mna hekima kutoka mbinguni?
Church leaders, do you have wisdom from above?
Viongozi wa kanisa, mna hekima kutoka mbinguni?
Seek first the wisdom from above, then you will bear good fruit through the Holy Spirit.
Tafuteni kwanza hekima kutoka mbinguni, kisha mtazaa matunda mema kupitia Roho Mtakatifu.
May the Lord bless you all.
Wabariki wote. Tuombe. Mpendwa Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunaomba utupatie hekima inayotoka juu mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo, amin.